Watu ambao Bwana amewaelekeza kwako kwa neno la Mungu, je, umewaweka moyoni? Kuweka moyoni, kifuani, maana yake nini? Anaturudisha nyuma Agano la Kale. Kuhani mkuu, vazi alilokuwa anavaa, mbele yake kuna kifuko. Kwenye hiki kifuko hapa kwenye kifua chake kimebeba mawe 12 ambayo alikuwa anaingia nayo Patakatifu pa Patakatifu katika lile vazi la kikuhani, yakiwakilisha kifuani mwake ameibeba Israeli yote na matatizo yao na mapungufu yao. Aliwakilisha Yesu kubeba mizigo ya dunia nzima katika kifua chake kwa wale ambao wataamua kumpokea. Paulo anatumia picha hii, anawaambia wale wa Filipi, Mungu mwenyewe ni shahidi, anajua jinsi nilivyowaweka kifuani mwangu. Paulo alibeba mioyoni mwake kila mshiriki wa kanisa aliposimama mbele za Mungu katika maombi na kuwaombea. Lakini una uwezo wa kumbeba kila mtu wakati unapokuwa katika maombi na kuwasogeza kwa Mungu. Simuoni Paulo akimpiga majungu mshiriki yoyote. Simuoni Paulo akimsema vibaya mtu ambaye ana madhambi, bali namuona Paulo akimsema kwa Mungu, akimwombea rehema na msaada wa kumbadilisha maisha yake huyu mtu ambaye Mungu amemkabidhi.